Hali ya hii shamba hii.
Inakaa ni kidogo kidogo haina. Unaona hii mahindi hapa, hakuna kitu imemea hapa.
Sana sana unaona hii type sio mzuri.
Hii type ya mahindi.
Inafaa iwe hii inafaa iweke CN na tulete tinga tinga lime.
Lakini mmeona Baba Pendo, the last time tulipanda ilikuwa tu hii type na ilimea vizuri. Kumbuki tuko na mahindi hadi kwa store sahi.
Sasa sijui mara hii ni nini ya,
Ama ni mvua imechelewa. Mvua ilichelewa kunyesha pia.
ya mvua ilichelewa, hatukuweka bidii na cheki.
Eh.
Sasa hii this time inafaa tuweke maanani sana.
Tutajaribu, tutajaribu.
Naona kama hizi nafaa zitolewe hivi.
Eh.
Hazifai kukua hivi.
Ah, shamba yetu inaonekana tu ni kama hakuna watu wanaishi huku.
Bana. Ala.
Alafu Baba Pendo, siku hizi naona tunaishi vizuri, yaani watoto wako sawa.
Aha. Inafaa hivyo.
Si nilikwambia hata wewe uwaonyeshange tabia mzuri. Sasa ona venye wanatembea vizuri. Imagine hata niliwatuma maji wakiwa wawili, wanatembea vizuri.
Aha.
Baba Pendo, tunafaa kuishi hivyo sasa kama familia.
Hapo naona kama umesema kitu kingine ya ukweli sana.
Yeah.
Hata mimi nilikuwa nafikiria kitu kama hiyo, nitafanya nini? Amani kuwe kwa nyumba.
Si kila siku tunagombana, majirani wanakuja wanaangalia ni nini sisi tunafanya.
Inakuwa picha mbaya.
Mbaya sana haki.
Ai, sipendi kitu kama hiyo.
Lakini kutoka saa hii tutafaa kuishi hivyo sasa. Tutakuwa tunaishi vizuri.
Kabisa.
Leo inaonekana uko na bidii
Mara hii niko na bidii.
sana.
Nataka sasa ile mahindi yenye kwa store ijae sana.
Unasikia? Wewe na wewe tunaongea stori za maboi na unaongea stori za shule.
Yeah, okay.
Dad!
Eh, pole, pole.
Dad! Dad!
Sorry.
Dad! Wacha kunishika, ni umeniangusha.
Guy, na sina kusaidia.
Usinishike. Usinisaidie, si ni umeniangusha.
Guy, no.
Dad, oh my.
Sorry.
Nini mbaya?
Dad!
Nini mbaya?
Pendo ni nini?
Amenitega nikaanguka, ameniangusha.
Guy, sorry, sorry. Aki sijamwangusha dad. Ni venye tuliku
Ah, Dad!
Nilijua tu nimeshaongea kwa hii mambo.
Aki woi, ni nini mbaya?
like
Dad!
Kila siku nimeshaongea, hata siku hizi nimechoka.
Umefanya nini?
Hebu usimshike hivyo, ngoja kwanza.
Dad, ni venye ameanguka.
Dad!
Nini mbaya?
Ni nini imehappen Aki Pendo?
Ai. Ya wajoa
Ameniangusha.
Ni mawe imemgonga.
nini mbaya?
Na kwa nini
Like
Dad!
Sasa ona
anasema ni wewe umemwangusha?
sijamgonga. Like hapana.
umemvunja mguu. Sasa ulikuwa unafanya nini? Si ungeangalia mbele mzuri.
Dad! Dad!
Hajamgonga, usikii ni mama amemwangusha.
Dad, uongo ni ameniangusha.
Aki si mimi.
Si unaona anasema na
Amenirusha nikaanguka, Dad.
Dad, it's like tulikuwa tuna discuss tukaanza kuvuruga.
Uongo, Dad.
Amekuangusha aje?
Aki sijamwangusha.
Ameniangusha nikaanguka chini, amenirushanisha.
Ona sasa umemvunja mguu.
Amekuangusha aje na alikuwa pia amebeba maji?
Atatembeaje akienda kwa shule?
Hapana, tulikuwa tunaongea alafu akaanza akaniangusha mimi nikaanguka.
Hai, hapana.
Unaona sasa unasukuma mwenzako, umemchukia eh?
Dad, like ona hata ana unda hata
Sasa ngoja
Umemchukia?
sijamwangusha dad, hapana.
kwanza, mtu achukuangi side moja
Like
Umemchukia wewe?
hivyo.
hapana.
Huwezi chukua side moja hivyo na huku hapo wao ni watoto, hata huwezi jua stori zao.
Ah, Dad. Dad, nimeumia.
Nilikuwa najua lazima mtoto mmoja atalia wakienda kwa mtoto. Na nimeshatengeneza hii maneno hadi siku hizi hata nimechoka.
Sasa hiyo mtoto mmoja ikajua ni huyu mtoto.
Eh?
Ona kila siku tunaagi juu ya hao watoto na ni huyu mtoto ndio shida. Kila siku ni huyu mtoto.
Dad.
Amuka.
Kwani huyu mwingine hana machozi ya kulia?
Machozi iko wapi na ameshamuumiza?
Ah, Pendo, Pendo.
Hebu tuende.
Pendo si ni yeye ameanguka. Wewe umemtega.
Pendo ende kuja chapa viboko mpaka utakuwa mtu mwingine. Eh? Wewe unaniumizia mtoto wangu bure hapa hivi. Ona sio umemvunja mguu.
Dad, siwezi kutembea.
Ona sasa, haizi hata kutembea.
Sasa kama hawezi kutembea, shida imekujia wapi? Wewe unachukua side ati yeye ameangushwa. Nani amemwangusha?
Wewe pia huku
Ulikuwa hapo.
Ameniangusha.
haujakuwa hapo, ameangusha huyo mtoto.
Huyo wewe hukuwa hapo pia.
Ameniangusha. Mbona unanichukia? Ama ni juu navaa, mbona juu huwezi nunua nguo kama zangu ndio maana unanichukia hivyo?
Umeona? Ona sasa.
Kwa nini sasa mmeanza hizo story? Ona huyu mtu ataishi hapa na stress juu yenu.
Juu yetu gani? Mbona ananichukia? Mbona ananisikilia vibaya?
Wewe pia ujue wachana na mtoto sasa.
Na nisisikie sauti yako hii hapa. Nisisikie sauti hapa hivi.
Pendo, nyamaza.
Hebu tuende. Mlie huko peke yenu huko.
Aki Baba Pendo. Hapa tu tulikuwa tunaongea watoto wanapendana, ona sasa venye umefanya. Ai. Sasa nimeacha jembe.
Hiyo hata shamba mtakuja mlime na hiki kitanda chako sasa. Chukua vitu tuende nyumbani. Nyamaza Pendo haki. Wachana na yeye.
But mom, mi sijamwangusha, ni amejiangusha mwenyewe.
Eh, mi najua vizuri sana hujamwangusha. Hawezi ona aibu, boma yake inakaa tu na stress huku.